Nao karibu.
Mi nadhani Marioo hana wazazi pengine. Mi mamake wa hiari nitakuwa, lakini pengine mama na baba hawapo, na kama mama yake na baba yake wapo, sidhani kama wanapendezewa na kitu kile. Sidhani awe na mahusiano na mwanamke ambaye mama yake anatembea vile kama yuko bichi kweli. Kama mama, alafu mama mkwe, unajua mama mkwe heshima kubwa sana.
Mama mkwe
Zamani ukiambiwa mama mkwe, mama mkwe yani ni mama yako. Sasa mama yako unaweza kumuona vile, sasa si wanaweza kupakatana wale. Kwa hiyo pale anaweza kucheza akamshika kiuno mama mkwe wake, kavaa kile kichupi na kile kisidiria, sio vibaya kwao. Sema kweli, mi nimwambie Marioo aangalie mbele, aangalie mbele kazi yake. Kama anamtaka Paula, basi waishi wao peke yao nje ya yule mama mkwe.
asimweke karibu Kajala,
Asiyekwe karibu na mama mkwe, mama yake yani. Inamuuma, lakini unajua watu wanajikaza eh. Anajitoa fahamu, kajizima fuse yani, kaizima fuse pia ili mradi tu yake yamuendee. Na usikute anafanya vile pia na yeye hayuko sawa.
ni yale ya tunarudi kwenye afya ya akili
Yale yale hayuko sawa. Hayuko sawa kabisa. Yaani nasema ukweli hayuko sawa. Kwa sababu ukimwangalia sura yake unajua kabisa yule anahitaji mtu wa karibu yake akae naye, akae nadhani jela kulimdhuru. Jela kulimdhuru. Hayuko sawa kweli kabisa. Elea miaka yangu 6 ya kazi hii imeniletea matunda mengi sana. Niseme leo kwanza nimejenga watoto wangu wazuri, alhamdulillah sana, nimejenga kisemvule alhamdulillah rabbil alamin.
kupitia kazi hii hii.
Lakini ndio wananifurahisha saa nyingine nabaki nacheka nasema uliangalie jinga hilo limepiga simu. Saa nyingine naiweka loudspeaker nasikia pokea masi.
Yes, bwana mambo vipi? Karibu kwenye wakati mwingine tena kwa mara nyingine tukiwa na Mama Love Kungwi, moja kati ya mama yetu ambaye tukiwa na story yoyote tunayotamani kuzungumza naye na Watanzania tunapita hapa na kuzungumza naye. Mama Love, kwanza hongera, lakini uko poa?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kabisa.
Mungu anasaidia. Yeah. Hongera yangu ni wanasema ni anniversary yako ya miaka 6 kwenye kazi yako ambayo unaifanya ya ukungwi na shughuli zako ambazo unazifanya za kufunda na nini. Ni miaka 6. Hongera sana, lakini nataka nijue miaka hii 6 ubora na changamoto ya hiki unachokifanya ni ipi?
Miaka 6 yangu ya kazi, kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kaniweka imara na afya njema. Alhamdulillah, nimeweza kuifanya hii kazi bila msukumo wa mtu yoyote, ni mimi mwenyewe na kwanza niseme Mwenyezi Mungu na mimi mwenyewe nimefanya, yani nimeweza kufika mbali, niseme ukweli. Juu ya kuwa kwenye mitandao nilikuwa napata changamoto nyingi za kutukanwa, za kubomolewa, yani kama vile mtu anataka kukuporomosha kiaina, akuumize kisaikolojia, yani ushuke. Lakini kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu hilo halikuwezekana. Niliendelea miaka yangu 6 ya kazi hii imeniletea matunda mengi sana. Niseme leo kwanza nimejenga watoto wangu wazuri alhamdulillah sana, nimejenga kisemvule alhamdulillah rabbil alamin, ila siwezi kwenda kukaa, ni mbali sana.
Kupitia kazi hii hii.
Kwa hiyo lakini na mjengo wangu sasa hivi alhamdulillah. La pili nimepata kuwa yani maarufu wa kazi, nimefanya kazi zangu kiusanii fulani, lakini huku zikiwa kazi za uhakika. Na la tatu nimefungua kitu kipya, ni wedding planner. Sasa hivi niko kwenye event planner, nafanya kupamba maholi, harusi, maukumbi. Kwa hiyo nimeanza hii kazi moja, imenizalisha vitu vingi. Nilikuwa huko MC nini, lakini sasa hivi ndio nakwenda kwenye kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo nahisi sasa hivi nitakuwa busy zaidi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia napenda niwashukuru watoto wangu wazuri wote, lakini pia napenda kumshukuru mtoto wangu wa kwanza Murad, mtoto wangu wa pili Nasor, mtoto wangu wa tatu Hisham, mtoto wangu wa nne Alwi, pia na watu wote walionizunguka kwa kheri, ndugu yangu Karima, Sumaia, shemegi yangu FDQ. Yani kusema kweli wamekuwa wako karibu sana na mimi katika kazi yangu, kunipa moyo, kunipa faraja linaponifika. Lakini pia niseme ukweli, mume wangu ambaye amenioa miezi 3 hii iliyopita, Nimeolewa lakini mume ameikubali kazi yangu juu ya kuwa kule kwao Canada, yani kule kwetu Canada sasa hivi nakuita, watu walikuwa hapo mwanzo walikuwa wakinikebehi, wakinikejeli, lakini sasa hivi alhamdulillah watu wa Canada wamenipenda, na mimi mwenyewe nilikuwa nawashushia mabomu watu wa Canada.
Hatari.
Nilikuwa nawashushia vyombo sio vya kawaida. Lakini kusema kweli, ukiwa na kazi hii unatakiwa usitetereke na unatakiwa ubalance kote kote. Wema wako wawe wema na wabaya wako wawe wema wako. Usiwachukie wale hata wabaya wako. Mimi niseme ukweli, hata wabaya wangu siwachukii. Nawapenda sana. Kuna watu walitokea walikuwa wananitukana huko nyuma. Kuna mmoja alikuwa anatokea UK, mmoja Marekani, lakini yule wa UK sasa hivi tunazungumza.
Marafiki.
Alhamdulillah. Tunazungumza, yani hata huwezi kuamini kama kuna kitu kilitokea. Yote ni kwa sababu mimi sina bifu ndani ya moyo wangu. Yani mimi moyo wangu safi, yani mimi nina clean heart. Niseme ukweli. Hata mtu unikosee uwe unakaribia kuniua, lakini nakusamehe. Kwa sababu ni mtu ambaye najijua kesho mimi naporomoka, naanguka na kufa. Mimi sio binadamu mwenyewe, sijajiumba mwenyewe. Leo na kesho nimekufa, kwa hiyo nahitaji watu wakuja kunibeba, kuniombea dua, au leo na kesho nimeparalyze, sijiombei, lakini nitahitaji pesa, nitahitaji kuchangiwa, kwa sababu hakuna binadamu mkamilifu duniani. Kwa hiyo binadamu kwanza anasema tusiekeane chuki, lakini miaka yangu 6 bila fans wangu nyie mnaonitukana, mnaonipa faraja, bila nyinyi siwi Mama Love. Bila nyinyi nisingekuwa Mama Love Kungwi. Lakini niseme kitu kimoja, Mama Love Kungwi ninawapenda zaidi ya sana.
Miaka 6 tumepata mjengo
Miaka 6 alhamdulillah nimepata mjengo wa kwangu mwenyewe, wa kwangu mwenyewe alhamdulillah.
kwa kazi hii.
Kuna watu wakiniona wanadhani mimi mbumbumbu yani. Wanadhani mimi mbumbumbu mzungu wa reli. Mimi ni mwanamke ambaye nina vitu vyangu navifanya kwa siri. Huwezi ukamuonesha kila mtu mimi najenga, mimi na hivi, mimi na hivi. Pole pole, na watu hawawezi kuamini kama mimi hii kazi ndio ilonisaidia kila kitu. Watu watadhani mimi nadanga. Sidangi watoto wangu wazuri kwa sababu age namdangia nani? Saa hizi pengine huko hamwezi kujua kuna pliti huko, kuna sketi ya shule. Hamwezi kujua.
Kuna baadhi ya video zako zile ukiziposti sehemu au interview kama hizi ndo unakuta comment hizo, shangingi mzee, kutokana na yale ambayo unayazungumza. Zile huwa unazichukuliaje?
Unajua ile, yani huwa nacheka nikiona vile wanasema shangingi mzee. Pengine mtu kama huyo, pengine mama yake shangingi, pengine mama yake ndo shangingi mkubwa. Sasa anachukulia kama vile ule ushangingi wa mama yake anauhisi, na mimi nimeichukua hii kitu kama ni kazi kwangu. Ndio maana nawaektia leo natukana, nasema yani sio matusi, nasema vitu ambavyo ni karibu na vile, yani nasema vile vitu ambavyo vinaendana na uhalisia. Kama tendo la ndoa, tendo la ndoa msingezaliwa nyinyi bila tendo la ndoa. Nani angekuwepo duniani hapa bila hilo tendo la ndoa? Mngegusana gusana, mngepata kwenye maji ya kopo, umeenda kuchambia ukapata mimba. Kweli? Inawezekana? Si watu wamefanya tendo la ndoa ndio imepatikana. Kwanza dunia ya sasa ni science na teknolojia, unafunguka akili mtu. Unajua ala, kumbe anti kasema hivi, kasema hivi. Wale ambao wanasema mimi shangingi, pengine wao wanatamani waifanye hii kazi kama mimi ninavyofanya, lakini hawana ujasiri. Hawawezi hata kuzungumza kama hivi. Mimi watu wanasema sijui kuzungumza, lakini pengine wao waweke kamera sasa hivi hapa.
Hawawezi.
Mtu anajiumauma, anajitafuna tafuna mwanzo mpaka mwisho. Hawezi kuzungumza.
Hawawezi. Hapo kwenye tendo la ndoa bwana Mama Love Kungwi tulizungumza na tukaongea tulioongea kuhusu tendo la ndoa.
Ndio.
Mwanamke kukaa mwaka mzima bila kufanya tendo la ndoa ni kawaida? Ukanijibu sio kawaida, labda awe kidogo ana mapungufu ya akili, labda awe chizi.
Kawaida. Ndio. Yaani nilisema labda chizi.
Kidogo comment zimekuwa tofauti, watu wanaona kwamba pengine wewe ndo huwezi, lakini wao wanaweza, wanawake wengi kukaa mwaka mzima bila kushiriki tendo la ndoa.
Kwa Ndio maana nikasema machizi. Kwa sababu gani? Uchizi sio lazima uchizi uchukulie wewe uko mzima unavaa nguo unakula nini. Uchizi ni ile ambayo hata asubuhi umeamka umeanza kununa tu. Unakinunia hata kikombe, basi wewe tayari chizi. Mtu anakusalimia unaanza, "He, imekuwaje tena? Unataka nini kwani?" Uchizi tayari. Uchizi unaweza ukajikasirikia wewe mwenyewe, unaweza hata ukasikia simu inaita, he, huyo fulani tayari kashapiga. Sitaki kumpokelea simu, tayari uchizi. Hebu niambie, mtu unakaa uko nje miaka 7 hujakutana na mumeo. Wewe sio chizi kweli?
Ndio unakuta wale mabinti ambao wako huko pengine Arabuni, wako wanafanya kazi huko nini, mtu amekaa miaka 3, basi pengine kama sio chizi, basi we kama unajitoa kwa finger type. Anatembeza finger.
Finger type ile.
Anajimaliza. Anajimaliza kwa finger, lazima itakuwa. Finger type imetembea. Kama huna uchizi miaka 7, mwaka mmoja umepitisha finger type. Mimi nakwambia kweli.
Lakini bila mwanaume, bila finger type kwa miaka 3 mwanamke hawezi.
We mawe. Mawe. Bila hivyo vitu au maji ya moto. Umejimaliza kwa maji ya moto mtoto wangu mzuri. Utakuwa mkajimaliza. Lakini ukae mwaka mmoja mtoto wangu mzuri. Unakula, unalala, unavaa, unatembea, unatoka jasho. Kwanza virutubisho unavyo ndani ya mwili. Wewe finger type inakuhusu. Kaitembeza huyo. Yani wale ambao wanaosema, oh labda wewe nyinyi finger type mmezitembeza, itakuwa ni yani, unajua upungufu wa akili sio tu ile kusema kwako vile kwa oh mimi mwaka mzima naweza kukaa, mimi miaka 7 tayari uchizi. Mtu unajua chizi hajijui mpaka mwenzie ndo anajua kama yule chizi. Sasa tukisemea uchizi wa tendo la ndoa, tendo la ndoa ni vitu ambavyo viko ndani ya mwili, vinataka kutoka, ile ule uchizi ukutoke. Unajua unaweza ukajiona we mzima, mara ukajiona leo umenyong'onyewa, mara mwili wa moto, tayari vitu vishapanda, vinataka kutolewa. Sasa utapata wapi kutoa? Hakuna wa kukutoa, ndo unaenda kujitembeza.
Finger type.
Ndio, anatembeza anabaya ABCD mpaka kimaliza XYZ. Kuna wanaume ambao mnanikera sana nyie, wajinga, wapumbavu wakubwa, msiokuwa na akili. Mungu atawashinda, mtume atawashindilia nyie mahayawani wakubwa. Mnanipigia simu, oh, mambo. Mnataka nini sasa? Mnataka kuchopekwa? Maana siku ile nilikwambieni mnataka kuwekwa. Sasa hivi mnataka kuchopekwa. Jamani, sasa ile mnato nauzia wanawake, wewe mtoto wa kiume unataka kuweka wapi? Kwenye makalio? Unataka kuweka kwenye makalio? Na wakati kile kitu cha wanawake cha kufanya yani mtu akapata hisia nzuri, akaonekana na mnato. Sasa wewe eti wengine utasikia tunataka kujaribu wewe.
Watoto wa kiume wanakupiga.
Wewe mamako uliwahi kumjaribu mbwa wewe, kenge mkubwa wewe. Uliwahi kumjaribu mamako? Kuna watu washenzi sana wa tabia.
Mama,
Ile biashara yangu mnataka kuniharibia biashara. Simu sasa hivi isko simu nimezima hivi. Lakini wanapiga kutwa na nikiwachamba hivi ndo kidogo wanatulia. Na siku hizi nawapatia simu yangu, wakipiga wanapokea watoto wangu wa kiume. Na mbona mkisikia sauti ya kiume mnakata simu? Shenzi nyoko nyinyi.
unapitia mengi Mama Love, pole.
Sana sana.